Mara ya mwisho nimeruka na story ya S2KIZZY, ni siku ile alitangaza rasmi kwamba bei yake sasa hivi ya kurekodi ngoma moja ni milioni 4.5. Umeona, as in 4.5 million T shillings ndo unaweza ukafanya ngoma moja na producer S2KIZZY. Na kama ambavyo unafahamu ni miongoni mwa producers ambao wanafanya kazi pia na wasanii kibao wa WCB Wasafi. So basically Homeboys wanaweza waka afford hiyo 4.5 million ya S2KIZZY. Yupo studio, alikuwa studio jana usiku na Diamond Platnumz na walikuwa na rekodi sounds kwa ajili ya kuweka kwenye ngoma tofauti ambazo amefanya na Diamond Platnumz. Na Diamond alikuwa na rekodi, yeye ndo alikuwa cameraman wakati wanafanya hii sound recording ya vyombo tofauti kwa ajili ya kuvilooping kwenye ngoma za Mondi. Na ukiangalia kwenye hii video ambayo alikuwa na rekodi Diamond, utamuona Ricardo Momo, baadhi of course ya members wa timu nzima ya WCB Wasafi. Na message kwenye hii video ni kwamba kiufupi, Ramadhani ikiisha tu tunaanzia tulipoishia, as in ngoma baada ya ngoma kutoka Diamond. Lakini pia nikufahamishe kwamba sio tu S2KIZZY, sio tu Diamond ambao wanasubiri mwezi wa Ramadhani uishe. Inaaminika kwamba kuna wasanii kibao ambao wamerekodi ngoma tofauti kwenye labels na studios tofauti Tanzania ambao wanasubiria mwezi wa Ramadhani uishe ili waweze kutoa rekodi zao, kwa sababu ndo kwanza mwanzoni mwa mwezi wa 4 na ndo muda ambao unaweza ukatoa ngoma zako na zikawa well promoted. Umeona? Yaani katikati ya mwezi wa kwanza na mwishoni mwa mwezi wa 4 ni muda mzuri sana kwa wasanii kutoa ngoma nyingi ili ziweze kuwa promoted, ili baada tu ya mwezi wa 5 pale ambapo matamasha tofauti yanaanza ya muziki wa Bongo Flava, either ni matamasha ya radio stations, promotions za brands, umeona bana, shows kwenye maeneo tofauti Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, ni muda mzuri wa sehemu hizo kufanya hayo matamasha. So baada ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 5 ni muda mzuri sana wa kutoa ngoma nyingi wezavyo, ili mwezi wa 6 tu pale unaanza kufanya shows, unafanya tours, kwa sababu ni miezi ambayo radio stations wanaanza kufanya matamasha, brands tofauti pia nazo zinatoa bidhaa zao, so watahitaji wasanii kusafiri nao kwa ajili ya promotion ya hizo bidhaa, ni vitu vingine kama hivyo. So baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tutasikiliza ngoma nyingi za Bongo Flava, tutaona mengi, tutaona scandals, tutaona kiki ambazo zitatumika kupromote hizi ngoma. Basically we can't wait. Kama ambavyo amekuandikia Diamond hapo, baada tu ya mwezi kuisha ataendelea pale ambapo ameishia.